Bwana wamemtambulisha Aucho. Aucho ametambulishwa leo akipewa mkataba wa miaka 2 kuitumikia Young Africans. Lakini habari nyingine ndani, maana leo zilikuwa kama habari tatu hivi. Kwanza imekuwa ni hiyo ya Aucho kutambulishwa, lakini pili ni ya Young Africans kuachana na walinda milango wake wawili, Faruk Shikalo pamoja na Metacha. Lakini ya tatu ni ya Tuisila Kisinda kuondoka Young Africans. Sasa tunaenda hatua kwa hatua, tuanze na Aucho. Aucho anatueleza ni jinsi gani alivyokutana na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao ni wadhamini wa Young Africans na wakisimamia vizuri kabisa swala zima la usajili, Engineer Hersi. Hapa Aucho anatuambia walikutana vipi na engineer na mambo yalikuwaje mpaka aje Young Africans na kwa nini Yanga.
Kwanza Aucho ni mchezaji ambaye ana manufaa kwa timu.
The way engineer called me, I had so many offers, and my heart was okay because engineer was talking to me as a good guy, a good friend. So we started chatting with him, and I said, no, I will not extend my contract here. So I said, let me just finish it because I had the problems with the team. And after like 2 weeks, and we started again chatting, chatting. And I told him, you know what, I have so many offers, but I will see what I can do. At last, I called him, I said, you see what I have? I have so big offers with a lot of money, big offers, team giving me money. But I said, okay, let me come and we see what we can do. And I came here and we chat. It's not about money. It's about love for him and for the team. That's why I came here. It's not about money. That's why I choose Yanga. Simba, I don't know, because the truth is, they never talked to me. They talked to my agent, yeah, but they never reached me. But me, again, Yanga, they talked to me and the engineer talked to me well, and we discussed like a family, you know. When you have someone who can talk to you as a good was a young guy who wants you to join the team, so it feels me like a good. The way I was in Egypt, it was not like that, you know, but here you just need to play, to play. But here, it was like a family. They talked to me well. I said, okay, let me decide to you to come to Yanga.
Haya, huyo ni Khalid Aucho Mganda ambaye anajiunga na Dar es Salaam Young Africans. Ni mchezaji ambaye naambiwa amekuwa na consistency nzuri ya kuitwa katika national team Uganda Cranes, na hilo halina ubishi. Kwanza tuanzie kwenye usajili wake. Anwar.
Yaani kama ulivyosema, ni mchezaji ambaye profile yake ni nzuri sana hasa katika national team, na ni mchezaji ambaye kwa Waganda wao wanaamini katika wachezaji wawili katika eneo lake, na Lwanga pamoja na huyu Haua, wanashindwa sana kutofautisha kwa viwango vyao.
Yes.
Nimeongea na baadhi ya waandishi wa habari kutoka Uganda.
Tutakuja kumsikiliza pia kocha hapa Jackson Mayanja anamzungumzia Aucho ni mchezaji wa namna gani.
Kwanza wameupenda usajili na pia ukimfuatilia yeye mwenyewe ni mchezaji ambaye ataleta kitu kwa Yanga kwa sababu ana utulivu, ni mkubwa, ana umbo kubwa na anaweza kupokonya mipira, anaweza kupiga pasi, anaweza kupanda, anaweza kushuka. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye anakuja kuongeza kitu Yanga, na ni mchezaji ambaye wa kaliba ya Yanga ambayo watu wanaifikiria hasa katika michuano ya kimataifa, kwa sababu alikuwa Misri kacheza kule na takwimu zake utakuja kuziona za Misri ilikuwaje katika msimu ambao amecheza kule. National team kacheza, amefunga goli 2, kacheza South Africa, kacheza maeneo mengine mengi, Gor Mahia kacheza. Kwa hiyo ni vilabu ambavyo vikubwa kavichezea, pia vina hadhi kubwa, na ni mchezaji ambaye tayari ameshapevuka na anakuja hapa kudeliver, sio tena kuanza kupewa muda wa kuadapt na kufanya kazi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko tayari, ameshatengenezeka na kuja kufanya kazi.
Nadhani katika sajili ambazo Yanga anaweza akasema mpaka sasa hivi zimeweka statement of intent kwenye transfer zao ni usajili wa golikipa Diarra pamoja na Aucho. Aucho ana profile kubwa sana. Profile sio kusema kwamba tunazungumza tu swala la profile, lakini mtu yote ambaye anajua mpira wa Afrika Mashariki na Kati atakuwa anamjua Khalid Aucho ni nani. Yes, hapa katikati tu aliingia kwenye contradictions za kusimama kwa sababu ya kuingia kwenye mambo ya kisiasa na vitu kama hizo. Lakini is a very good player. Kama mashabiki wa Yanga walifanikiwa kumpenda Mukoko Tonombe, nadhani watampenda zaidi ya Khalid Aucho. Very good passer, anaweza kupiga pass kutokea chini, maana short passes anapiga, lakini long passes pia anaweza akapiga vizuri sana. Kwa hiyo nadhani ni mtu fulani ambaye anaenda kuongeza quality katika eneo la katikati la Yanga. A very good transfer nadhani kwa Aucho.
Metacha na Shikalo wa metemo rasmi Young Africans, na kwako mimi ninavyokufahamu, kwa jinsi hata mwanzoni nilivyokuwa, naamini kwamba sio surprise kwako kuachwa.
Kabisa.
Okay, hiyo tunapita. Wameshaondoka hao. Kwa maana hiyo Yanga inabaki na goalkeeper huyu mpya Diarra pamoja na Ramadhan Kabwili. Kisinda anaondoka. Club Berkane imepeleka ofa Young Africans na inaonekana ni ofa nzuri sana ambayo imethibitishwa hii leo na kaimu katibu mkuu wa Young Africans Haji Mfikirwa juu ya dili la Kisinda kuondoka, na ni kweli anaondoka.
Ni kweli sisi kama klabu tulipokea ofa kutoka timu ya Berkane ikihitaji huduma za mchezaji wetu Tuisila, na unajua tuko kwenye biashara ya mpira. This is football na ina mambo yake. Unanunua wachezaji, unauza wachezaji, unasajili kutoka timu nyingine. Kwa hiyo ilikuja ofa ambayo kwanza ina personal terms nzuri zaidi za mchezaji mwenyewe, kubwa zaidi kuliko ya kwetu sisi. Kwa hiyo kwa faida ya mchezaji mwenyewe ni kwamba ni kitu kizuri ambacho angependa kwenda kupata maslahi mazuri zaidi, lakini hata kwetu sisi ikaja ni ofa pia nzuri zaidi ukizingatia kwa bei tulomnunulia Tuisila na ofa tuliopewa, na tukizingatia pia muda wake wa mkataba ambao umebaki. Sasa tukaweka kwenye mizania, tukasema kwamba hii ni opportunity imekuja. Unajua, unaposajili mchezaji unamsajili kwa faida kubwa ya club. Na hata unapotaka kumuondoa, kuachana naye au kumuuza, lazima uzingatie faida kubwa ya club. Kwa hiyo baada ya kuwa kwenye mizania, je, tukibaki naye end of the season akiondoka free, au hata tukitaka kumbakisha kwa ile offer ambayo tayari alishakuwa nayo, ni viwango ambavyo labda sisi hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo ni bora ufanye hiyo biashara sasa hivi upate pesa ambayo utanunua mchezaji mwingine kwa miaka mingine miwili au mitatu. Lakini hiyo ofa ya Tuisila haikuja tu hivi hivi. Ofa ya Tuisila imekuja na with the pre-season kwa kwenda nchini Morocco. Kiweka kwa ujumla wake wote unaona inatunufaisha sana sisi club. Lakini pia ni kama nilivyosema, zile personal benefits za mchezaji tayari zilishamweka katika mazingira ya kupenda kwenda kule. Kumbuka kwamba hiyo timu pia ni mwalimu wake wa zamani anafundisha timu hiyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeyazingatia, sababu unaweza ukang'ang'ania ukafanya ubishi ule wa Kitanzania, lakini hata mchezaji akibaki tayari hatacheza kwa moyo, labda atataka asipate injured na nini. Kwa hiyo tulizingatia vitu vingi sana, tukawa kwamba this offer ni offer nzuri na wakati wake sahihi ndio huu, na tuliwasiliana na mwalimu na ameelewa pia hilo. Kwa hiyo tupo katika harakati za mwisho mwisho za kukamilisha ule mbadala wake. Kwa hiyo tumepata faida, mimi nasema tumepata faida, tumepata pesa tuwezesha kusajili mchezaji mwingine kwa muda mrefu, lakini pia tutapata na pre-season na tutapata na hela nyingine za kufanya mambo mengine. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ni kweli, kwa hiyo naliweka wazi kwamba tumepata hiyo ofa na iko katika hatua za mwisho za kukamilika. Kwa hiyo tutamuuza mchezaji Tuisila na kupata replacement yake.
Utakuwa ni uamuzi sahihi mkongwe kwa Yanga kumwachia Kisinda?
Tushakwambia Mkule, sisi ni Fida Club. Hizo hela zenyewe kuzitafsiri kwa pesa ya Tanzania
Sio za kitoto.
sio hela za